Siku nzima hatukai. Ah, basi zima zima. Asalamu alaykum. Ah, vipi sana? Mambo sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa baada hapa tuko jamvi la wageni na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kutembelea mradi wetu wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa dada yetu wa kutoka Dubai, na tutakapokuja kukifungua kisima inshallah tutakuja kuzungumzia zaidi. Na hapa tuko katika Markaz Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Basi tuwaambia wafadhili wetu wote, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri kwa neema hii munayoieneza katika jamii. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa tuko na msimamizi wa markazi hii, labda una chochote cha kuzungumza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi cha kuzungumza sisi kwanza ni kurejesha shukrani pia kwa kupata mradi huu, kwa sababu ni mradi ambao hatukutarajia. Na tushukuru sana, na Allah kila ambaye alihusika ampe wepesi kwenye mambo yake yote, ili aweze kuwasaidia wengine kama vile ambavyo tumesaidika sisi. Jazakumullah khair.
Ustadh, tukimbilia kimbilia kwenye sehemu nyingine.
Bado mambo mengi. Sawa basi.
Lakini hela tunayo.
Tunayo, usijali.
Inshallah.
Inshallah usijali.
Asalamu, vipi? Mambo sawa, fundi ama?
Ah, huyu ni kamati huyu bwana.
Mi ni ratibu tu hapa.
Wewe ni kamati, mbona unasema ni ratibu? Wewe ni ratibu na ni kamati wa shule.
Si ndio ratibu. Kweli Abu Shuraim pia mfanya vizuri vile ustadhi anauliza.
Naam.
Hapa kuna tatizo la busati hapa, sijui kama ushaambiwa na ustadhi.
Oh, kweli hata nilikuwa nasahau.
Nilikuwa nimemwambia ustadhi.
Nasahau
Tukija kufungua mradi, ustadh akizungumza utaingiza kabisa.
Tazungumza.
Sawa inshallah.
Sawa.
Sawa.
Kufungua inshallah.
Waja tulianza kidogo kule, sasa tulipa pole pole.
Kuna duka tulipa pole pole kila mwezi 50,000.
Na ni shilingi ngapi?
Tuna risiti hapa.
Mmefikia shilingi ngapi? Kwa jumla hilo carpet ni shilingi ngapi?
Ilikuwa ni 378,000.
Lakini
Mmelipa ngapi?
Tukalipa 80,000.
Oh, bado basi.
tuko nyuma sana bana.
Tuko nyuma. Lakini huu mwezi hatujapeleka.
Ingekuwa
Oh.
kwa hiyo ukipeleka itakuwa
Almost
Tukipe
130,000.
Huwa umepeleka ngapi ngapi kila mwezi?
50,000 kila mwezi. Lakini mwezi uliopita ndio tulipeleka Okay.
50,000. Tulipeleka kidogo. Na sasa hivi pia kulikuwa na uzito kidogo sababu ya Idi. Ushaona bana.
Okay, sawa.
Sababu watu wengi wanaangalia mambo ya kuchinja nini, ushaona.
Basi inshallah tukija
Inshallah.
tutaangazia inshallah.
Inshallah.
If you need me don't. Ona imeandikwa hivyo hapo. Haya, masalama.
Sasa inshallah.
Inshallah. Endeleeni sasa. Endeleeni. Lakini hamjatuambia mafundi baada ya siku ngapi tutakuwa tayari? Mwakani? Jumapili. Okay, inshallah. Kila kikienda haraka haraka ndio itakuwa bora kwa sababu watu wanataka kutumia msikiti nao sio? Jumapili inshallah. Haya. Haya ustadh. Okay.
Sawa Antoni.
Alikuwa ananiambia nini pale?
Pale kwa ng'ombe usiachie wazi kwa sababu tuingia ndani hatuoni hata gari.
Mimi wote vile sitaki.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.